Elizabeth wa pili wa Uingereza yamefanyika leo katika eneo la Westminster Abbey huko London. Mfalme Charles wa tatu aliliongoza taifa katika maombolezo ambapo alitembea mbele ya msafara wa jeneza la malkia katika mitaa ya Edinburgh. Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi wa mataifa 500 wanaohudhuria mazishi haya. Hebu na tuweze kupata picha za hapo awali. Ni taarifa ambayo imetayarishwa kwako na Brian Mwai.
Tarehe 19 mwezi Septemba mwaka huu itasalia kwenye historia kama siku ambayo Malkia wa Uingereza aliyeongoza kwa zaidi ya miongo 7 alizikwa. Malkia Elizabeth wa pili alichukua nafasi hiyo baada ya kifo cha babake Mfalme George wa tano. Habari za kifo cha babake zilimpata akiwa nchini Kenya katika hoteli ya Treetop eneo la Nanyuki. Kulingana na ratiba ya mazishi ya Malkia Elizabeth, wageni mashuhuri walikongamana katika hospitali ya Chelsea kabla ya kuelekea kwa pamoja kwenye makazi ya Westminster Abbey. Mwendo wa saa 2 asubuhi saa za Uingereza, makao ya Westminster yalifunguliwa kwa wageni hao mashuhuri. Kisha mfalme wa tatu wa Uingereza Charles aliongoza familia ya Malkia Elizabeth akifuata jeneza lake kuelekea kwenye ukumbi wa Abbey ambako sherehe ya mazishi inaendelea. Mwendo wa saa 1:30 jioni saa za Uingereza, mwili wa Malkia Elizabeth wa pili utapelekwa kwenye kaburi la kifalme kwenye kanisa la St George atakapozikwa kando ya mumewe Prince Philip. Kabla ya kuzikwa kwa malkia, shughuli zote zitasitishwa kote Uingereza kwa dakika 2 ili kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wa aina yake. Kulingana na serikali ya Uingereza, wageni mashuhuri 1,000 wamealikwa kuhudhuria mazishi hayo. Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese na Jacinda Ardern na Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi wa mataifa 500 waliowasili nchini Uingereza siku moja tu kabla ya mazishi hayo. Mataifa ya Canada, New Zealand na mataifa mengine ya Afrika ni baadhi ya mataifa ambayo bado yanatawaliwa na Malkia wa Uingereza. Malkia Elizabeth wa pili atakumbukwa kwa mchango wake katika kuimarisha uchumi, utangamano na umoja nchini Uingereza na mataifa yote ya dola. Sammy Adika, LookUp TV.
Naam, asante sana Sammy Adika kwa taarifa hiyo.